Mimi kwa majina naitwa Engineer Kevin Otieno. Mimi ni member wa Jacaranda. Na tunakukaribisha hapa. Saa hii hapa Jacaranda tuliamua wewe ndio senator ambaye tutakuchagua 2027 ukuwe senator wa Nairobi.
Kabisa.
Because tume lack leadership ya Nairobi. Tumepigia watu kura wale wamekuwa wakora. Na tunataka mtu ambaye anaweza saidia wananchi, because mimi najua Mheshimiwa Bolo, because Bolo nimejua watu mmoja, mbili, tatu, nne ambaye amesaidia maisha yao sasa iko sawa kuliko ile mtu mwingine tuliweka pale, yeye kazi yake ni kutongoza wanawake. Na sisi, mimi nasema hivi, mimi Mheshimiwa Bolo nimesimama na wewe. Mimi kwanza hapa tuko na chama yote. Tuko na ODM, tuko na UDA, tuko na Wiper, tuko na chama yote hapa. Na tuko pamoja. Na tuliongea hapa tukasema wewe ndio utasimama senator 2027 na haturudi nyuma. Wewe tuweke kama member wetu wa Jacaranda na tutasimama na wewe, na usiogope kuja Jacaranda tena mheshimiwa. Hapa Jacaranda hao vijana wote wanakupenda na usikuwe na uoga yoyote. Na ya mwisho nataka niseme hivi, kuna wale wakora wengine walikuwa naongea huko nje wanaanza kusema oh, ati sisi Jacaranda tumesimama na Mheshimiwa Bolo. Tunasema, mimi nataka niwajibu hapa saa hii. Mheshimiwa Bolo, tutasimama na wewe mpaka mwisho na tutakupigia kura. Mimi haswa kama Engineer Kevin nitasimama na wewe kama senator wa Nairobi. Thank you Mr. Mheshimiwa.
Asante sana engineer. Lakini pia mheshimiwa huyu ni mwana boxer. Unaweza mtafutia ring atrend kidogo. Juzi tulikuwa na competition hapa, yeye alichukua trophy. Sasa yeye ni boxer wetu. Mwingine pia ningependa kuita mheshimiwa senator, ningependa kuita Walter, kijana Mkisii, kijana shupavu sana kwa hii bunge. Mwana UDA hatari sana. Aseme jambo moja in 30 seconds Walter tafadhali.
Thank you. Habari zenu? Mheshimiwa Bolo, kwa majina mimi ni Walter Kizii, member wa UDA damu kwa hii bunge. Tunakukaribisha hapa. Hii bunge saa hii 60% ina support government. Sasa mimi nakuomba hivi, hii kiti yako utapata, tafuta Mheshimiwa William Ruto akuweke hiyo kiti hapo na hapo.
Asante sana Walter. Thank you so much. Thank you so much. Ningependa kuita Oriat Bim aseme jambo moja kwa wasanii. Senator wa Siaya.
Asante sana Mr. Speaker Obiero. Johannes Bolo, Honorable Bolo. I think my name is Oriati B, Mr. Bolo. Na mimi ndio mbunge wa kwanza kwa hii bunge Mr. Bolo kukujulishia watu kwa hii bunge ya kwamba kuna chipukizi, kuna kijana mwenye amekuja kutukombolea, mwenye amekuja kututolea umaskini. Mimi ndio mtu wa kwanza wewe Mr. Bolo kupost katika TikTok yako ikaenda viral hadi Mr. Sifuna akaanza kushikwa na tetetete. Mr. Bolo, mimi nataka kukuambia hivi. Kwa hii bunge hakuna hao wanasiasa tunapiganga kura, tunasimamanga na hao wanasiasa. Lakini unapata wanakuanga na haja na sisi wakati tu wanataka usaidizi yetu. Lakini wakati wakishapata ile usaidizi kutoka kwetu wanaenda hadi wanafunga masimu Mr. Bolo. So sisi tunasema hivi, tuta remain loyal to you Mr. Bolo, na tutasimama na wewe. Na Suriet B, sijawahi support mtu akafail. Mr. Bolo, tutakufinyia hiyo kitu kwa kona hadi upate. Asante sana. Welcome Mr. Bolo.
Asante sana, asante sana Oria, Senator wa Siaya, incoming senator, vile wewe ni incoming senator Nairobi. Huyu pia ni incoming senator Siaya County. Anaenda kupigana na youth leader wa Siaya County. Anaitwa ule youth leader, si mnamuelewa? Kuna kijana wangu mmoja hapa anisumbua sana bwana. Nataka kusema tu jambo moja. Anaitwa Usiku wa Manane. Kijana shupavu sana. Usiku wa Manane. Usiku wa Manane.
Asante sana. Nilikuwa nasikia kwa ndoto na ndoto imekuja na imekuja katika Nairobi County. Kuna jamaa amekuwa akitunyanyasa, mambo yake akikuja ni kutunyanyasa, anasema kama tumesoma, na ni Edwin Sifuna. Edwin Sifuna akielekea mahali hata tujui mambo anafanya, kazi yake ni kutuchunguza, unapiganga kura wapi, badala fanye kazi, hajai fanya kazi. Edwin Sifuna, tuko na dawa yako sasa, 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 tuko na dawa yako sasa. Bado. Yeah. Tuko na dawa yako sasa.
Nani huyo? Nani huyo?
Bolo. Bolo. Edwin Sifuna, wacha mambo ya kuji mama UPR. Edwin Sifuna anakuwa na mimi na Ngona TV. Edwin Sifuna anakuwa na mambo UPR mingi. Ile jionyeshe. Huyo. Tuko na kule Bolo, dawa yake ndio huyu. Na tuko naye hapa leo. Na atanyorosha Nairobi, atanyorosha kila mahali. Mpaka Bunge.
Asante, asante usiku. Salimia kiongozi, salimia kiongozi. Usiku wa manane, salimia kiongozi. Safi sana, safi sana. Asante sana. Ningependa kuita rafiki yangu Songa Songa aseme jambo. Secretary General Songa Songa.
Asante sana, asante sana Mr. Speaker na mheshimiwa. Mimi kwa majina naitwa Kennedy Songa Songa, Homeland ni Migori. Na mimi kinataka kureject ni kwa hii dunia, hata Biblia lazima kuwe na msimamo. Hata kama utabaki peke yako, kijana mwenzangu, kuwe na msimamo. Na kuna ndugu yangu ametoka hapa anasema ati kwa hii bunge 60% nina support Ruto. Hakuna baba. I'm telling you the truth kama jua inawaka. Kwa hii bunge hatutaki Ruto. Jua hao watu, ukiona hao watu ni wazazi wote. Na next week ni watu watoto wanaenda shule, waana school fee. Huyu jamaa anasema nini? Yeye ameandikwa kwa county na au serikali mbaya. Yeye kama 27 anaenda nyumbani. Na usijali. Wewe umesaa ingia hapa. Na kusema tu kweli, tunapiga kura, unaona hiyo miti umekaa hapo. Hapo hiyo miti ilikuwa inafanya vizuri sana. Hiyo miti ilikatwa during maandamano time. Unaona? Na hao watu ukishapigia kura baba, mimi ni Jaluo lakini wacha niseme ukweli, kabila yangu wanaogopa kweli. Tukishapiga kura waende pale, wanatuachia tu mtu mmoja. Mtu mmoja anaitwa Babu Ongili, ndio anarudi anatuangalia tumeshikwa, tunakula nini. Wengine wote wanapotea. Wanaenda handshake kama tujui. Sasa tunaomba kama ni wewe ulisema babu ukisimama, simama tutakupea kura. Na usikuwe na wasiwasi. Wewe ni mwanaume, unajua Jaluo angali no turning back. Now we don't want mtu anaenda collaborate. Huyo Sifuna anaenda nyumbani, unaona ameweka fuko. Sasa hiyo hawezi ongea. Nani anasikia Sifuna? Ameenda wapi? Usiseme ati ni kabila yangu nampigia kampeni. Kama ndio useme nakuda ukabila. Ukijua uko na ukabila, pack your things and go to Uganda. Ukijua wewe ni mkabila, pack your things and go to Museveni. Usikae hapa Kenya. Kama 27 hakuna Mluya, hakuna Jaluo, hakuna Mkamba. Senator, usikuwe na wasiwasi, usione ati oh, wewe ni kijana mdogo. Saa hii ni ya Gen Z. Hao wazee wanaenda nyumbani. Wameshikana wakora wangapi? Na mimi nasema tu hata kwa live nasemanga, wakora watatu ndio wanatoweka njaa. Mbaya sana, wanajulikana ama nitaje? Wacha nitaje wasikie. Mkora namba 1 ni Ruto. Mkora namba 2 ni Uhuru Kenyatta. Mkora namba 3 ni baba yetu. Wameshikana. Asante.
Mheshimiwa Bolo, hiyo ndio siasa ya bunge la mwananchi. Leo umepata nayo live live, unaionanga tu kwa TikTok. Leo inapangwa live live ukisikia. So that's how we do debates here. Everybody is entitled to his or her own opinion. Akisema unasikiza. Wakati wa kupiga kura kila mtu anajua atafanya nini, ataweka kura yake. So baada ya hayo ningependa kuita Omosh 1 hour aseme jambo. Tafadhali Omosh.
Asante sana. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Happy New Year. Jana ilikuwa 2024. Leo tuko 2025. Na nilisema last year, yani jana. Kama wewe ni mjinga, baki 2024. Wenye wako wote ni wajanja. Hawa Mkenya sasa huwezi mdanganya. Huwezi. Wajinga hakuna Kenya. Na kama wewe ni mjinga na umekuja 2025, rudi 2024. Kuna mjinga. Na tumetumika ya kutoza. Mara Ruto, mara Raila. Kama uko hapa, amuka asubuhi, enda utafute kazi. Hao wanasiasa wanakujaga baada. Amwambie basi wewe ni mwanasiasa, niandike kazi, niko kazi. Hiyo ni sawa ukipiga mdomo. Lakini unapiga mdomo tuko naye hapa Jacaranda. Maybe Ruto alikuwa muongo 2024. Maybe leo 2025 uongo yake imechange. Hajaongea. Ruto ameongea leo? Ameongea? Wameongea? Hajaongea. Si aliongea jana? Last year. Lakini this year hajaongea, hajaongea. Maybe anaweza kuwa, by the way, nimefanya dhambi kwa 2024, lakini 2025 nimechange. Mimi moja kababa 1 hour. Ruto akichange saa 12 asubuhi nitaamuka nipige kura. Asipo change, na wewe unaambia hapa wenye wako hapa wote, kama uko hapa na unaongea mambo ya IEBC, leo ni tarehe 1 Januari 2025. Hakuna IEBC itafanyika. Ruto ataenda hadi 2028. Mark my word. Mark my word. Ruto sio mjinga. Na huyo jamaa kitu huwa anatushinda nayo ni kufikiria kitu haraka haraka. Hiyo ndio masina nayo Raila. Anafikiria haraka haraka. Kabla ufikirie, unajua sasa ndio nini amefikiria. So kama uko hapa Mheshimiwa Bolo, Senator Nairobi, tuko na wewe na tutasimama nyuma yako. Kuna vitu mbili, kuna maendeleo na maandamano. Hizo ni vitu mbili tofauti tofauti. Wewe ni smart upande wa maandamano, sawa. Kaa ngoja maandamano. Ikifika siku ya maandamano utaletwa. Useme hujaitwa kwa ubaya, lakini role yenye watu wanacheza hujui kufanya nini, hujui kucheza. Wewe ngoja maandamano ikifika utaletwa. So Bolo, Nairobi ni mbaya. Na hakuna mahali pachafu kama Nairobi. Tulichagua ni senator kukula tu asante, najua hakuna kitu anafanya. So hakuna mjinga wa kudanganywa, na wewe ndio mtu wa kwanza kukuja Jacaranda January tarehe 1 kutuongelesha. Tupige makofi. So chukua kura yako, weka karibu wafanane, karibu wafanane na Sifuna, lakini mimi najua hakuna akili mingi. So Bolo, msimamo ni kitu wa maana. Najua usimami na ODM, unasimama na UDA, lakini naonia hakuna chapati, ni mtu binafsi. Mtu asikuje kuambia ati mimi ni mtu wa ODM, ati mimi ni mtu wa UDA. Bolo anasimama Nairobi senator. Tunaangalia Bolo kama Bolo. Mambo ya six piece aende pigie baba yake ama ni mtoto wake. Tunaangalia mtu binafsi, mtu kama yeye. Unataka kuniambia hata kama Ruto ni mbaya, ako UDA. Kuna mbunge mwingine ya UDA mwenye anafanya kazi, hautamchagua juu president yake ni mbaya. Angalia mtu kama yeye. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Moshi.